Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Esmail Baghaei, ametoa povu kali dhidi ya mashambulizi ya karibuni ya Israel katika ukanda wa Gaza, akiyataja kama uhalifu wa kivita na kuwalaumu vikali Marekani pamoja na washirika wake kwa kuwezesha ghasia zinazoendelea dhidi ya Wapalestina. Katika taarifa yake, Baghaei alisema kuwa mauaji kikatili ya mamia ya raia wasio na hatia yaliyofanywa na utawala wa Israel katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza katika kipindi cha wiki moja iliyopita ni mwendelezo wa mauaji ya halaiki yanayoendelea kufanywa katika ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Ameeleza kuwa mashambulizi ya kijeshi ya mara kwa mara yanayolenga maeneo ya makazi ya raia, kambi za wakimbizi, hifadhi za dharura na vituo muhimu vya usambazaji misaada ni uhalifu wa kivita usio na kifani katika historia ya kisasa. Baghaei alitolea mfano mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya maeneo ya wakimbizi pamoja na bomu lililolenga shule ya Mustafa Hafiz huko Gaza, akisisitiza kuwa mataifa kama Marekani, Ujerumani na wengine wanaoiunga mkono Israel wanahusika moja kwa moja na kuendelea kwa mauaji ya halaiki na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Vile vile alikosoa vikali madai ya Israel kuhusu kutaka kuikamilisha kabisa hatua ya kuliteka eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan, akisema hiyo ni ishara ya wazi ya malengo yake ya upanuzi wa ardhi kwa misingi ya ukoloni. Baghaei alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa pamoja na mataifa ya Kiislamu kuchukua hatua za haraka na thabiti ili kuwalinda na kuwaunga mkono wananchi wa Palestina walioko chini ya ukandamizaji na kupinga ajenda ya kinyonyaji inayolenga kufuta utambulisho wa kihistoria wa taifa la Palestina. Aidha, alimpongeza Francesca Albanese, mpelelezi maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu katika maeneo yanayokaliwa kwa juhudi zake za kufichua ukatili wa utawala wa Israel na kutetea haki za Wapalestina. Hata hivyo, Baghaei alilaani vikali mashinikizo yanayoendelea kutoka Marekani na washirika wa Israel na kutaka kumnyamazisha mpelelezi huyo wa Umoja wa Mataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya kusikitisha kidogo kwamba nchi ya Irani kupitia wizara yake ya mambo ya nje imeituhumu Israel kwa uhalifu wa kivita ambapo haki nyingi za kibinadamu zinakiukwa katika ukanda wa Gaza, lakini vile vile imeweza kuilaumu nchi ya Marekani na washirika wake kama Ujerumani na nchi zingine ambao wameendelea kuisapoti Israel kwa kile ambacho kinaendelea. Hii ni Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi.